Tunabishana sasa penye mambo ilifika, nikamwambia naweza kutupa na huyu mtoi hata sionai kaa ni wangu.
Kai.
Sasa hadi ile kitu hadi ilikuwa mbaya.
Mhm.
Nimemwambia hata sionai kaa huyu mtoi anakuanga wangu. Kenye ananiambia hadi hujakosea.
Ha.
Huyu mtoi hadi sio wako. Sasa mi nilishindwa ni hasira zimetuma aseme hivyo ama ako serious.
Yo. Mm. Kai. Ehe.
Lakini of course hasira aje.
Yeah.
So jue mi nilala huko next day mapema before hadi watu waamke, nikaamka. Unajua zikishuka unaamkanga tu.
Eh, zikishuka nao unarudi tu normal tu square one.
Hiyo masaa hasira zimenijaa, narudi natembea mguu hadi sasa huko Kiang'ombe.
Mhm. What?
Naenda nabisha tu nyumba ya bro ya mi. Naenda napata mabro ya mi wawili wako huko, lakini huyo mkubwa hayuko.
Mhm.
Nauliza huyu bro ya hata penye story sasa inakuja sasa kwa sasa niko tao, niko hapo hivyo Thika,
Mm.
naonea bro yangu kwa umbali.
We?
Nashindwa wewe kwani ulienda wapi?
Mhm.
Sasa niko na ile approach yenye nimkute tu kwanza, sitaki kujifanya nikaa najua kitu. Juu bado najiulizanga venye huyo dem aliniambia ni shanga, alafu bro ya mia akapotea tu once, kwani nini ili happen?
Mm. Yeah, unataka uko na maswali mingi zina need Mm.
Mtoi. Sasa umu amesikia huyu ndo babake, amekaa nikaa hadi hezi move, yani ameshtuka tu once.
Yeah. Wazimu.
Sasa ilifika point tu mzae akasema endeni mama ya huyu. Juu sasa hii hadi ni kesi ya dini, hadi hii sasa imepita saa kiasi.
Mhm.
Sasa mkoro anamwambia, sasa unaona ujinga ulifanya, si hadi beto ungesema hii shida ingeitokea.
Mhm. Yeah.
Nashindwa ni aje nilipenda huu dem, kumbe ni juu ni damu yangu.
Mm.
Unajua damu zinaitananga tu.
Mhm.
Kumbe dem ni damu.
Ni aje?
Poa sana.
Uko fiti?
Ah, mimi niko bie.
Andi mi niko fine. Naitwa Mercy.
Ah.
Huwa naweza keti nisikize wase 'cause I believe kwa hii times tuko, yani kulingana na venye mambo inaendelea, wase wana go through a lot, na through kusikiza story yako inaweza tu chanua msee mahali.
Ah. Sana.
So kabla tuendelee, ningeomba utuambie unaitwa nani?
So mi naitwa James Kinyanjui, huku mtaa wananiitanga tu Jemo.
Mhm.
Mi ndo plug wa hizi mavitu most huko.
Oh. Ah, okay.
Eh.
So Jemo, life inaanzia wapi? Umezaliwa wapi?
Mi nimezaliwa tu hii mtaa Thika.
Pengine tukujue. Mhm.
By hiyo time tulikuwa tunakaa huko ghetto huko Kiandutu, huko Ndula, si ndio?
Mhm. Yeah, okay.
Hiyo time tulikuwa tunakaa na masa na mzae.
Mhm.
Sasa sisi tumezaliwa tukiwa wanne. Mi ni third born. Na si wote kwetu si ni maboy.
Mhm. Maboy.
Hiyo time life haikuwa rahisi. Sijui kuliendangaje.
Mhm.
Siku moja tu mzae akaamka, akaenda job na hakuwahi rudi tena.
Yo, mkabaki sasa na mkoro.
Sasa tumebaki na mokoro na mabro wa mi.
Mhm. Yeah.
Sasa hiyo time bro ya mi mmoja tu ndo alikuwa amemanage kuingia high school. So wengine tulikuwa raima.
Mhm. Yeah.
Sasa tukajiuliza sasa itakuwaje juu mzae ni alikuwa ana provide. Unaona masa alikuwa tu anakaa kijani.
Mhm. Mhm.
Sasa tukashindwa kutaendaje. Lakini sasa unajua sisi ni watoto wa kiume, ingebidi tu tumekazana, si ndio?
Eh, kukua boys saa ingine jo.
Si ndio, inabidi tu tunajituma na tunakazana kisisi. So ujue bro ya mi alikuwa third hiyo time.
Mm. Yeah.
Ilibidi ame drop out, aanze kuingia mboka ndo at least hadi sisi wadogo tupate ya kukula. Hiyo time sasa huyo bro ya mi mwingine ni alikuwa sasa ingia high school second born.
Mm.
Sasa mimi ndo nilikuwa hapo. Sasa sisi tulikuwa tumefuatana hadi sikuwa najua kwani tulizaliwa aje.
Yeah.
Tumefuatana tu.
Mhm.
Sasa after tu mzae ameenda, life ilianza kukauka.
Mm.
Keja ni ya 500 na tunashindwa kulipa, hadi mimi nashindwa, oe, kwani life inaenda aje huku?
Oh, alafu pia ile design mokoro alikuwa housewife, saa kuanza kutafuta hustle ni ngori.
Nyumba ni ya mabati, si ndio? Sasa tunamwambia hadi asake do tuweke mokoro hadi kani maviatu. Unajua si tushazoea maisha ya ghetto, tunajua penye tunaweza toa vitu za bei rahisi.
Yeah.
Sasa bro anajituma, Sasa ilifika point huyu bro ya mimi mwingine hata yeye angeweza kuingia high school. Ikabidi hadi yeye amefuata tu bro ya mi kwa hustle, si ndio?
Yeah.
Sasa mi hata wacha hadi kuingia high school. Ilibidi sikumaliza hadi raima. Niingie hadi mi street nianze kusaka kama ni cheda mseju.
Yeah.
Life ilikuwa imekauka vibaya. Sasa mi kibahati bahati tu hivi nikaangukia kazi. Ilikuwanga huyu mokoro alikuwa amefungua duka ya kuuza manguo na maviatu. Sasa mimi nilikuwa tu nikae kwa shop yake niuze.
Yeah.
Alafu saa jioni alikuwa ananilipa tuchwani.
Ah.
So hiyo time bado tunaishi huko hivyo Kiandutu msee. Sasa ilifika point sasa tumewekea masa hiyo biashara ya kuuza viatu. Kidogo kidogo tukakuwa stable kidogo, lakini sijui ilikuwa aje, alikuwa amebeef na watu kadhaa, ikabidi tumehama tukaenda mtaa ingine iko na huku bado ni ya mabati hivi inaitwa Kiang'ombe.
Oh, kubeef na wase wa area.
Sasa ilikuwa inaleta ngori, ikabidi tumehama tena.
Yeah.
Sasa tukasemanga mi na mabro wa mi at least tujitume, ule mdogo mwenye amenifuata ye tuone ama ataenda high school, tuone ama yeye atasoma.
Yeah. Hai.
Unajua hatutaki sasa kwetu si wote kaa tujasoma, itakuwa si ndio, itakuwa blunder.
Lazima kutoke mmoja at least amekula book.
Sasa ilibidi tu tumetafuta tafuta hivi tuone ama yeye ataingia hadi high school.
Yeah.
Kila kitu ilikuwa inaenda poa. Sasa penye history ya mi inaingilia na huyu mtu alifanya mbaya. Huyu mama alikuwa ameniandika kazi.
Yeah.
Sasa ndo alikuanga na huyu mdem. Ndo alikuwa Masake.
Oh, so huku penye umepata hii job kuna msichana yani.
Eh. Sasa ule msichana wake first born.
Aha.
Sasa si yeye alikuwa anatumangwa. Sasa unaona mamake ako na do. Sasa yeye alikuwa anatumwa hadi ana kama anafanya mahesabu.
Yeah.
Na mimi unaona bado mimi ni ndume tu naingizia tu na meza meza mate hivi. At least hadi nione ama hadi mimi naweza hadi kaa life inatugonga. Nione ama naweza pata hadi mimi mtu, si ndio?
Yeah.
Sasa nikajituma tuma hivyo one two one two.
Mwanaume ni kujituma bana.
Akaingia box.
Haya.
Lakini sasa Masake yako anajua. Na mimi nilikuwa najua Masake hizi taka kitu kaa hiyo.
Yeah.
Sasa tulijaribu kuficha, lakini tu siku moja inakuanga tu kenye itakuwa. Masake tu akajua. Sasa ujue after tu amejua hivi akanikanja.
Haya.
Ujue sasa mi ujue nilikuwa nalipwa tu chwani na at least mi nilikuwa napata. Mabro mi sometimes angepata ama akose.
Okay. Lakini yako ilikuwa guaranteed.
Eh, mi ilikuwa guarantee tu nikiamka niende job jioni tu chwani inaingia. Sasa hao wengine wao tu wanabahatisha tu, wanaamka wabahatishe life. Sasa hili mi ujue after saa nimevutwa kazi na nimevutwa juu ya mdem.
We.
Sasa hiyo masaa na regret nashindwa, si ningevumilia tu hadi kama
Uache hiyo story ya relationship utapata dem mwingine wa mbali.
si ndio? Sasa hii mtaa yenye tulihamia hiyo time sasa naweza sema huyo dem after nimevutwa kazi I don't think tulionana tena. Juu hadi sina simu. Kazi nafaa fanya hadi pesa za kununua simu natoa wapi surely?
Eh.
Siwezi pata. Sasa hii mtaa ingine nimehamia nikapewa kazi kwa car wash. Tuseme nilikuwa na bahati tu ya kupata kazi. Lakini sasa hii nilikuwa napewa tu so sio kaa huko mbeleni, lakini ilikuwa tu sawa.
Yeah.
Lakini before nipate tulikaa miezi kaa 2 hivi tu tukistruggle tu.
Hawakulipi.
Si ndio? Yani ni ile bado wanakuona wanakubeba ndogo. Unajua bado mimi ni kijana sikuimaliza shule. Sasa wananibeba mtoto, wanaona ni kaa sijui pesa ama kitu kaa hiyo.
Yeah.
So hii time sasa ujue hapa nimeanza kugrow grow kidogo hivi. Hapo sasa ndo nimekuja kupatana na ude mwingine tu huko mtaani. Ude ai, mwanaume ni kujituma, ilibidi tu ni lakini sasa hii time ilikuja hivi ikakuwa serious tu kiplani.
Hauku give up na mapenzi.
Sasa ude tuseme tu nilimpenda tu, yani sijui venye ilikuwa, lakini msee ilibidi tu nimejipata tu nikaa nimefall in love na yeye hivi.
Yeah.
Hii time sasa ujue hii time sasa niko hapo hivyo 18 19. Sasa ikafika hii point yenye mamangu ananiambia we hapana, unaona kwetu venye iko, hadi tuseme uchukue msichana tutamtolea pesa wapi?
Na tutamweka wapi?
Tunamweka wapi? Si wenyewe hatujiwezi, huyu tutamweza aje? Lakini sasa ukishapenda umependa, hadi mi Kuwa na otherwise. So ujue napata hii tu, so at least home napeleka hadi kani, so dem bado wako na mahitaji, nishajiekelea mzigo ingine ya mpoa, anahitaji hadi yeye nimpeka kitu. So ujue ilikuwa inabidi natoa do zingine nampea. Sasa hadi ndo maana nilikuwa naona kama sangu nikaa namchukia juu ya hizi do mi umpea ama ni nini. Unaona niko ile stage yenye uambiliki. Yaani life ishanikausha design yenye niko tu, alafu tena sasa kupenda mtu nayo isha kusoften, yani hadi uelewi, yani wasichana wako na hii nguvu wanachanganisha tu mtu tu. So mi nishakuwa nikaa nimechanganikiwa. Huyu dem tu tuseme tulisukuma ako ka relationship time for some time. Tulipendana tu tuseme.
Iya, ile mapenzi ya wasi wa yani inakwanga ingine moto.
Ile ya serious. Ile yenye imechacha sasa kabisa. Sasa mi time yote tu nilikuwa naona tu ako cool. Yani sometimes kama saa yuko juu yetu ndo alikuwa na shida. Alikuwa anakuja hadi home. Sasa mabro wa mi hadi walikuwa wanamjua. Hao watu wawili wakubwa. Sasa huyu mdogo tulijituma, lakini hakuenda ati high school board, alienda tu day. At least na bado tulikuwa tuna struggle, lakini bora tu anasoma, si tunamwambia yeye ajue kenye anafanya. Si tume sacrifice kila kitu ndo at least yeye atuomoshe hadi sisi.
Juu nyi hamkusoma, at least yeye asome.
Si hatukuwa na otherwise. Si tuki hadi after juu after mzae ameenda, bro ya mi mkubwa alijaribu kumtrace. Sasa kwa wao wazai wenye walikuwa wanajuana na wao, lakini wakulisema yani yeye alienda tu, yani hadi wenye walikuwa na wao, yani hatuwezi jua ni kupotea juu ya mashida ama yeye alilemewa ama akachoka tu na sisi. Sasa tunashindwa, unachoka na sisi na ni wewe ulienda kutuzalisha ndo tuzaliwe. Tunashindwa shida ya mzai ni gani?
Aki.
Sasa
Sangine mtu hujiuliza aliwaleta tu kwa dunia mteseke.
si ndio nashindwa kali juu hata tuweza shida yake ilikuwa gani, anashinda akituleta tukiwa wengi. Si angepata tu mtoi mmoja basi kando angeweza. Lakini juu isha happen, inabidi tu tuna flow nayo. Sa ilifika point nikaona at least kwa ile job nishakuwa mzoefu design, sasa hawanibebi ndogo sana. At least sasa mshahara kwa siku napata 3 chwani hivi.
We.
Sasa hapo ndo for the first time sasa ujue mkoro tulimwekea nini ya viatu. Sasa yeye anakuja hadi kani ka tusoa ama wanchwani ka profit juu lazima restock kazi yake. Alafu bro ya mia anakuja hadi na ikiwa kisoki nini. Tukasema sio lazima tuishi tu kwa hizi nini. Hadi kani ya mabati tuchukue tu kija mbili tu. At least masa apate ka privacy yake.
Kwa ndume tatu bana na madhe kwa nyumba yo.
Si ndio? Sasa ikabidi mkoro tumwachie yako kamoja, si wengine wanne tung'ang'ane na moja. Sasa tulikuwa na vitanda tu mbili, tunalala tu wawili wawili. Sisi wote. Sasa ilifika point sasa huu dem kabisa. Sasa ilikuwanga kitu ka deck hivi. Jua dem tushazoeana vibaya ile kabisa, shakuwa mpoa wangu kabisa. Akaniambianga sijui ako na ball.
Kai.
Sasa mimi mwenyewe niko kwa mashida, tuko na bro mdogo, alafu sana dai kuleta mtoi.
Analeta mtoto huyu.
Sasa mimi mwenyewe sijiezi, pesa najaribu za kunini familia, alafu tena aniekelee mashida. Lakini sasa nashindwa nitarukaje, yani mimi tu najionanga na yeye. So ilikuwa tricky. Sasa dem nilimwambiaje ama anaweza toa. Sasa hadi pesa za kutoa hatuna pesa za yeye kutoa.
Mnatoa wapi?
Sasa ikabidi amemezea aambie mkoro wake, juu hadi alikuwa anakaa na mkoro wake. Sasa nikamwambia juu sasa hii sijui ama tutapata hizi do. Wewe kwanza kaa na mamako before mimba ianze kujionyesha, usimwambie. Ile siku itajionyesha at least umwambie, lakini sasa tafuta ka story umdanganye. Sasa dem na kunielewa. Akaniambia sasa unataka nipeane story ndanganyane na ni wewe tu nakuanga na wewe nadanganyana nini?
Yeye anajua mama mtoto hujua baba mtoto.
Yeah. Si ndio? Sasa mi sasa singewaza kitu ingine juu mi najua huyu dem tu ni mimi nakuanga tu na yeye. Sasa after miezi kaa 4 hivi sasa unajua lazima mimba itaanza kujionyesha. Sasa
Mimba ifichiki.
mamake si alikuja tu kugundua msee akamfukuza. Unajua mama akishapata hizo hasira tu. Mimi nimekulea poa, mimi udhaningi hadi unanga maboi nimekukanya hizi vitu. Sasa si dem akafukuzwa kwao.
Sasa ufala hii ilikuwa dem alikuwa anajua kwetu, so alikuja tu direct.
We?
Ndio huyo Masango amemuona. Alimuona tu hivi na anajua na nikanyanga. Akaniangalia akajua wa hii ni blunder. So yeye hadi alisema unajua tu keje mimi nimekujaribu kukanya. Tunang'ang'ana tuone ama huyu bro yenyu atasoma. Na hizi ndo mashida unaniletea, haina shida. Wewe tu ujua wewe ndo utakuwa, wewe ni kama mamake, wewe ndo unamlea, mimi sikusaidii kitu. Lakini sasa juu niliona nyumba moja tuko maboi wanne.
We.
Nakaa na huyo dem kwa hiyo hiyo nyumba. So ilibidi nimebeg mamangu at least hadi wakae na yeye kwa hii nyumba yake. Akuwa anamsaidia tu tukazi. Kamwambia sasa hapo ndo unajiona mhenga, sijui ati mtoto akizaliwa sahani yake. Nikujaribu kung'ang'ana. Sasa mabro mi huyu mkubwa mi sikuwa naona akiongelea hiyo story sana. Hakuwa anamezea, yani alikuwa tu amekanyagia tu. Huyu mwingine amewekwa mbele yangu second born. Yeye alikuwa ananiambia ambia tu huyo ni mjinga tu. Juu ya chwani tu ungenunua hata CD, sasa hii ona mashida uko nayo.
Kai, kai, ai.
Yaani hanielewi. Huyu mwingine mdogo tu ananiangalia tu, ananihurumia tu. Unajua yeye bado hajazoea life sana. Yeye tumejaribu kumweka stable kidogo. So ilifika point sasa miezi imeenda.
Ball ina grow tu.
Ina grow sasa. Ujue hiyo time hadi na struggle. Ujue dem akiwa na mimba hii mambo yake sijui nataka hii.
Cravings.
Nataka hii ma mood swings manini nini. Inakuwa hard kwangu msee, lazima niingie mboka, pesa napata si ati ni kitu inaweza lea hadi mtoi. Lakini sasa inabidi tu najituma tu kivyangu. Sasa ball ilienda ikaenda, sasa ilikuwa sasa miezi 8. Sasa mtoi alizaliwa before afike. Sasa ujue si ati tulikuwa na doa ati za kuzalisha msee, ati kupeleka hosi akazaliwe. Ni mamangu tu ndo alishughulika na wamama wengine tu akajifungia kwa hiyo room.
Wakamsaidia.
Wakamsaidia tu juu pesa za hosi zilikuwa zinatoka wapi?
Yo,
Hatukuwa na do. Sasa mtoi ashazaliwa. So je, nika pesa zenye zote napatanga. Sasa sisaidii familia anymore. Nikulea na lea.
So sasa ni kina mam na kina bro wajisort, wewe unalea.
Oh, sasa ndo wanajisort. Mimi najilea, lakini kuna kale ka blood kambaya kalikam juu ya mimi na Mokoro. Unaona hakufurahia.
Oh.
Haku nice. So ujue mimi nimekuwa nikaa, but before ilikuwa mapenzi, sasa hii nimeanza kuchoka hadi na hii kitu. Nashindwa sasa ni mapenzi gani hapa na ni mashida tu najiletea. Nasikia nikaa naweza mwambia achukue mtoi apeleke huko children's home.
We?
Na yeye arudi tu kuwa msemi niendelee na life yangu. Lakini hapa struggle ziko. Lazima tuendelee tu kujituma, tunajituma tu kivyetu. Sasa ilifika hii point yenye niliona sasa venye msai alifanya. Si ati nikupenda alipenda.
Kuondokea.
Ni life kumsukuma tu hadi yeye ikabidi tu. Mimi nilikuwa naona tu nijikate.
Ulikuwa ushakuwa mzazi sasa unaona the reason why mzazi alijikata.
Si ndio hapa ndo unajua sasa life haikuangi rahisi venye nilikuwa nadhania.
Yeah.
Nilikuwa naona mzae ka alijifanya ama ka bitch out, lakini wa hapo ndo nikajua ilibidi tu ni life ilimgonga hiyo design. Sasa ilibidi sasa mi mwenyewe unaona kwenye tulikuwa tunaishi mapema. Nilienda huko nikaanza kusakana na mamuri wa mimi nauliza ni wapi naweza pata kakanza kakeja nijifiche hadi kani miezi 2-3 hivi.
Yeah.
Yaani at least hadi mimi nipate peace of mind. Juu hadi sasa niliona naweza hadi chizi hapa juu.
Si mimi najua si rahisi.
Si, miaka yangu niko young, mashida ndo hizo zimenifuata hii design.
Yeah.
Mimi na ujinga yangu najiongezea mashida ingine. Anashindwa kwani hii dunia watu wanakaanga poa wanakaanga aje? Kwani sisi ndo tulikuwa tuzaliwe kwa umaskini, tujiongezee umaskini, yani ni kama hatutaitoka hapa. So ujue nilipotea nikarudi ghetto huko Kiandutu, nikakaa huko na mamuri wa mi kama miezi 2 hivi. Lakini ujue mabro wa mi sio ngumu, walinitafuta tu.
Kama ni base moja obvious wataguess, lazima uko area fulani.
Walinikuta. Hawakukuja ati na uzuri.
Yeah.
Walikama wakanipiga wakaniuliza nisi ulizalia mtoto tukulelea ama rada.
Oi.
So ujue walikuja wakaniambia ni either niende nichukue bibi na mtoto niende nikakae na wao ama mimi nijue kenye nitafanya. Juu hiyo ni ujinga na wabeba. Wao zilikuwa wananilelea mtoi.
Yeah.
Sasa hii point nashindwa rada. Mimi sasa Nimechanganikiwa.
Utafanya nini?
Nitafanya nini? Sasa ilibidi tu nitulize tu kiburi yangu tu nirudi tu home. Niendelee tu kuprovide juu sasa nitafanya. Iko siku niliambia de mama anaweza ongea na mamake.
Arudi kwao.
Yaani hadi kama atarudi kwao aone kama atakuwa na provide ka kitu tu. Juu bado ni mtoto wake. Lakini za madhe zake zilishika tu, alikuwa amejam tu ile mbaya. Sasa ujue mi ilibidi tu nimeendelea tu hapo hivyo, mi ndo na providea au say mamangu ni kama kuna venye alijaa mingi tu na hakuwahi nini. Hakuwahi kuwa ati tumerudiana ile poa. Sasa nikaa hadi anani beef na ni mamangu nashindwa ai juu ya nini sasa? Sasa hii point nimekaa mi hadi nashindwa, si hadi better singeipatana na msichana yoyote tu.
Eh, hii ni mara ya pili kinakuramba.
Mara ya pili na sasa hii imekuwa hadi mbaya zaidi.
'Cause kuna mtu involved.
Si ndio? Sasa ile penye shida ilikujia penye sasa kabisa nilikuja sasa kuona wa hakuna rahisi. Nimeenda job, yani nikaambiwa hapa hivi hadi siku hizi sijui maji ni shida, sijui nini, inabidi tupunguze workers.
Auwe. Na ushaizoea hiyo ndo inakupea do.
Hiyo ndio inanipea do. Sasa imefika point hata hizo pesa za car wash hakuna sasa. Sasa hii ilibidi sasa nianze kwenda dumping site. Kuokota mapipa. Nione at least ama nitapata tu ka kitu. Yaani huko kuko na do, lakini juu sasa life huko ni ngumu, unapatanga umegeukia kutumia vitu tu. Ndo at least siku yako tu iishe tu. Yaani life ni hard.
Pale huwezi kaa ukiwa sober.
Ukikaa ukiwa sober unaweza chizi. Inabidi tu unatumia kitu at least akili yako tu usikie sijui nini nini. Lakini sasa penye mambo ilikuja sasa kuanza kunichemsha kichwa. Nimekaa na bro ya mimi mwenye saa amenifuata. Yaani tunaongea tu ile tu kama bro. Akaniambianga sijui chunga bro yako. Sasa mimi sikujua amemaanisha nini, na ni bro yangu na ni bro yetu, ati chunga bro yako. Mimi namuuliza nachunga bro yangu nini? Si yako shughuli yake, si tuko yetu, kila mtu tunataka tu kugrow kama familia. Sasa mimi sikuelewa na yeye hakutaka kufafanua sana. Sasa juu sasa naelewanga ni ile yenye hakuwa anataka to beef na bro, yani anataka kuniambia lakini mimi sikujua na try kumaanisha nini. Sasa kulikuja hii siku tulikuwa kwa nyumba like tunaongea tu sasa ni ile yenye yani hadi hakunanga raha, yani unaenda tu kwa nyumba mnanyamaziana tu. Sasa tulikuwa tunaongeanga sana huyu dem alikuwa anaitangwa Masi. Mama sasa ya mtoi. Sijui tulibishania pesa za nini. Tukaanza kubishana, yani ikakuwa serious ni kadi tunataka kupigana. Hiyo masaa mimi najua nashughulika juu yao. Alafu aanze kubishana na mimi na mimi ndo na provide. Sasa nashindwa huyu mdema anataka aje. Tunabishana tunabishana. Sasa penye mambo ilifika nikamwambia naweza kutupa na huyu mtoi hata sionai kaa ni wangu.
Kai.
Sasa hadi ile kitu hadi ilikuwa mbaya. Nimemwambia hata sionai kaa huyu mtoi anakuanga wangu. Kenya ananiambia hadi hujakosea. Huyu mtoi hadi sio wako. Sasa mimi nilishindwa ni hasira zimetuma aseme hivyo ama ako serious.
Yo. Kai.
Lakini of course hasira zinanipanda. Mimi nikampiga kofi.
Umeamua kaa mbaya mbaya.
Nimesikia tu hasira zimenipanda nashindwa sasa wewe natry kusema nini? Hadi kama ni hasira nini hiyo ya kusema hivyo? Mimi nampea kofi. Sasa unajua hapo ndo hasira zake zilipanda hata zaidi. Sana nichapia ni aje? Wewe hadi sionai kama uko na nguvu unaweza pea mtu mimba wewe. Mi huyu mtoto hata sio wako.
Hakukuwa na heshima tena sasa.
Heshima hadi imekuwa nikaa si ni wanyama tunapigana tu kwa hiyo nyumba. Sasa amejam, tumeanza kushout sasa tumefunga mlango. So unaona watu hapo hivyo juu ni kageto kameshikana manyumba. Sasa watu wamekaa wamechrome hapo nje. Sasa dem ananichapia wewe hadi hujui huyu mtu yeye anakuanga wa Brayo. Ujue Brayo ni yule bro yangu mkubwa.
Kai.
Brayo ni yule bro yangu mkubwa. Hapo ndo nilijiulizanga iko siku bro yangu ameniambia sijui chunga bro yako.
Hapo ndo nikaanza kujiuliza, umeniambia nini? Sasa kenye ilikuwa inakimbia kwa akili yangu ilikuwa like naweza piga tu dem nimuue, alafu mimi tu nijipige tu nijiue tu nijinyonge.
Hii struggle yote umepitia ya kwenda sijui hadi unahepa home cause ya majukumu, kumbe hata mtoi si wako.
Unajua sasa ni bro yangu, sasa mtoi anakaa tu wetu. Sasa hauwezi hadi shuku kitu kaa hiyo. Sasa nimepandwa na hasira, lakini tu ni Mungu tu, nilisema tu acha kwanza nijicontrol tu niende mahali nifanye tu kitu, nisifanye kitu mbaya nikuje kuregret baadaye. So hiyo masaa bro ya mimi hakuwa kejani, si alikuwa mboka. Mimi nimefungua mlango tu nikapata watu hapo nje, niko na hasira nauliza mnataka nini hapa? Nani amewaita? Yaani mnashughulika vitu haziwahusu, tokeni hapa. Mimi nilienda tu hivyo nikarudi hadi kule home Kiandutu. Unajua kama kuna kitu inakuwa na urafiki ni drugs. Watu hawezi kunyima, yani huwezi nyima. Mimi nimeenda nimewapea story. Wajamaa tu wana yani washa hawaoni kitu kubwa, niambia tu wewe twende tu mchuo utoe ma stress.
Chapa kitu.
Sasa tumeenda mzabe ya changai na uzangwa tu huko hivyo. So ujue mimi ni mtu young, hadi vitu natumia hadi ni kitu naweza jihurumia, lakini hiyo masaa niko na stress, nasema sasa hapa nishalea mtoto hii time yote, kimtu kenye nasikia ndio baba ya mtoi ni bro ya mi. Sasa nashindwa nitakuta bro ya mi nimvuruge.
Ama na uko sure pia.
Sasa hadi si uko sure ama ni hasira alikuwa nayo. Sasa hiyo masaa tu tuliingia tu huko. Mimi hiyo day nilikunywa pombe hadi nikalala tu huko kwa mtaro mimi. Life ilikuwa tu imekuwa ingine hard. Yaani nashindwa kwani hii dunia inakuangaje? So ujue mimi nilala huko, next day mapema before hadi watu waamke, nikaamka. Unajua zikishuka unaamkanga tu.
Zikishuka nao unarudi tu normal tu square one.
Hiyo masaa hasira zimenijaa. Narudi natembea mguu hadi sasa huko Kiang'ombe.
What?
Naenda nabisha tu nyumba ya bro ya mi. Naenda napata mabro ya mi wawili wako huko, lakini huyo mkubwa hayuko. Nauliza huyu bro ya mi mwenye second born, namuuliza ako wapi? Ananiambia hatungeitikia, alikuja tu tukamwambia ushajua. Nikajua ni serious, kumbe ilikuwa ukweli. Sasa juu dem alikuwa anakaa kwa nyumba moja na mamangu, ndo akatoka akaniambia ni nini wewe unakuja kutuvuruga asubuhi? Nikamuuliza ati wewe uliniambia aje? Dem akaniambia wewe acha ujinga, kwani wewe hujui mtu akiwa na hasira anaongeanga kitu yoyote? So hiyo masaa na try kuprocess hiyo kitu yote, lakini kuna venye kwangu bado i make sense. Juu kama ilikuwa jokes, kwa nini tena nasikia bro alienda tu shughuli kawaida jana na leo hajakuja? Sasa nashindwa hii kitu inanimekia sense ama nini, lakini nikasema labda ni hasira, juu hadi ukiwa na hasira si unaweza sema tu kitu yoyote. Sasa nikashindwa hadi, lakini hadi kaa ni hasira, unajua ukaje na timtoi si wangu ni wa bro yangu. Tena all of a sudden anaenda missing, ati hatumuoni. So mi najaribu kuprocess hiyo kitu yote, naona kwangu i make sense kabisa. Lakini sasa tumejaribu hadi sasa nikaona inaweza kuwa serious, bro ameenda juu bado unaona kazi anafanya sio kazi za maana, labda hadi alilemewa akaamua kuiba akapigwa. Sasa tunaanza kumtrace, yani nikaa unaona tuwezi tupilia kama mzai, mzai ni mtu mzima. Lakini huyu ni bro yetu bado. Sasa inabidi tunamtrace, tunaulizia kwa marafiki wake wenye walikuwa anaenda na yeye mboka, sometimes alikuwa anaenda kwa soko kubebea watu mizigo. Tumemtrace huko kote, hatumuoni mahali. Sasa ilifika point mimi ilikuwa awkward, ilianza sasa kuwa mbaya juu huyu dem ilikaa nikaa yani hatusikizani kabisa. Yani yeye anaona hatakwi huku, kwa walifukuzwa, ako stranded tu hapo katikati, hana mbele wala nyuma.
We?
Sasa mi hadi nilikuwa naogopanga siku moja dem asiache mtoi ama hadi yeye apotee, akaanze tu life yake kivyake.
Akuachie.
Sasa ilikuwa inabidi tu naambia Masaka tu macho. Sasa walikuwa naendanga na mam kwa hiyo biashara yake wanasaidiana. Lakini mi nilianza tu kujitoa polepole before sasa nika relocate nikakujanga hizi ma area za Ujos. Huku mara ya kwanza haikuwa rahisi juu sasa unajua nimetoka kufanya kazi ya kunyara, kuokota vitu. Sasa nimekuja huku sijuani na watu wengi, sio kaa ghetto. Nimeanza kujuana na watu kadhaa. At least nikapata kazi ya kwanza kutumwa delivery.
Nilikuwa najua kuendesha senke. So nikaanza kupewa vitu, ilikuwa kahoteli tu kakona hapa, like watu wakioda chakula unawapelekea. So ilikuwanga hii siku moja nimeambiwa nipeleke nini huko Wite. Sasa huko ndo nilikuja sasa nikiwa kwa shughuli zangu, nikaona kaa nimeona mtu kama mzae hivi. Sasa hadi sikufika nimefikisha kenye nilikuwa napeleka, nikazima senke, nikamfuata mbio. Sikuwa naamini lakini ilikuwa ni yeye. Sasa mzae ananiona, ajui aende wapi, juu hadi alitamani tu, nilikuwa namwangalia uso naona tu huyu anatamani tu apotee tu. Anashindwa hadi hata niambia nini. Hiyo masaa tumeangaliana tu hivi. Nikamgotea tu nikamwambia, nikamuuliza umekuaje, life imekupelekaje? Mzae akaniambia tu yeye ana manage. Huko at least yeye alikuwa BA juu, wete we nyumba huko at least huwezi pata nyumba mbaya mbaya. Yeye alikuwa tu ana manage. Sasa
Kumaanisha life ilikuwa at least better
kwake life ilikuwa at least better, lakini sasa nashindwa, yaani ulituacha ndo maisha yako ikuwe smooth, si tuachwe tukiteseka. Hapo ndo akaniambia nipeleke, tukapeleka, akaniambia tuende kwake. Yeye alikuwa na manage at least keja yake ilikuwa tu na kakiti hivi na kakitanda tu. Alikuwa na manage.
But alikuwa anaishi solo, hakuwa amepata familia ingine.
Hakuwa amepata familia. Sasa anahepa familia alafu apate familia wapi? Maisha yenyewe imemgonga.
Kuna wenye hufanya hivyo, anaenda kulea watoto hadi wa mwingine.
Tuseme tu life ilikuwa imempeleka tu hivyo. Lakini hadi yeye bado mzae alikuwa anakunywa pombe. Ulikuwa unaona tu huyu hii tu ndo itamuua tu. Yaani unaona hana nguvu, yani anakaa tu wako tu. Hapo ndo tukaongea na mzae, nikamuuliza ama anaweza kuwa amepatana na bro juu hadi yeye alipotea. Mzae akaniambia, mi kutoka nitoke huko, mi sijaionana na hata mmoja wenyu. Na wewe ndo wa kwanza hata tumepatana. Sasa mi nikamuelezea story venye ilikuwa hadi bro akahepa. Mzae, yani nilikuwa nataka kuwe concern lakini mi naona hadi hayuko concern sana.
Ana hiyo shughuli.
Nikamwambia sasa si tuna manage tu, at least sahii tuko stable. Lakini jua ni mzae bado hatuwezi mind siku moja ukuje hadi home siku moja ututembelee. Sasa mi nilijua kwenye anakaa, alafu sikuambia mtu hata home. Nilienda tu nikanyamazia story. Unajua mi najituma tu kwa kazi yangu. Sasa hata penye story sasa inakuja sasa kwa sasa niko tao, niko hapo hivyo Thika. Naonea bro yangu kwa umbali.
We?
Nashindwa wewe kwani ulienda wapi? Sasa niko na ile approach yenye nimkute tu kwanza, sitaki kujifanya nikaa najua kitu. Juu bado najiulizanga venye huyo dem aliniambia ni shanga, alafu bro ya mia akapotea tu once, kwani nini ili happen?
Yeah, unataka uko na maswali mingi zina need answers.
So mi naenda na mface tu hivi napatana na yeye. Naona hadi hawezi kuniangalia kwa macho. Mi nikajijazia tu nikaamua acha ni ndo nijue ukweli, nijifanye nikaa najua kitu. Nione kenye venye hata react. Sasa mi namuuliza aje, unanikuliaje masi? Sasa nilikuwa nangoja like nione reaction yake. Sasa yeye hadi unaona yenye unajitetea, hakujitetea. Alinyamaza tu. Sasa ilibidi tumevurugana hapo na hapo, mimi hapo tulivurugana.
Tao hata muogopi.
Unajua ni Thika na ako hapo stage yake ashakuwa makanga. So hao wengine wanakuja kuingilia vita, unajua kupiga moja wao inakuanga tafa. So nataka kunivuruga, mimi naambia huyu ni bro yangu na msiingilie. Tulivurugana mpaka nikaona ina essence. Sasa hadi tunapigania nini anymore? Nikaona sasa huyu dem alinibeba ufala, aliniambia ni prank. Na huyu nimekuja hapa, nimebishana na yeye, amenyamazia story.
Hawa watu wanakubeba ufala.
Hawa watu kuna venye wananibeba ujinga na mimi najituma huku usiku na mchana. Sasa juu ujue nilishindwa nikienda kuambia mam na hata hajaipenda venye nilikuwa na nini, nikarudi hadi Wete kwa mzae wangu.
Kamwambia hapo sasa ulikuwa at least umepata msee mwingine anaweza kusupport.
Nimepata na msee naweza ongea na yeye at least emotions hivi hivi tu anishikilie kidogo kidogo. Mimi nikamuelezea venye story iko. Akaniambia hata kwanza nisirudi tu home, nikae kwanza na yeye mwezi kaa moja, nishukishe hivi mahasira, alafu atanirudisha home tuongee hii mambo juu ni serious. Juu ifai hivyo. Si ni mandugu na tufai kuwa tukifanya vitu zingine. So Ujue bado ujue nakuja kazi ujos na bado narudi wete. So ujue najituma tu hivyo. Sasa home masa najua wananisaka, wananitafuta, lakini sitaki kuongea juu ningefika huko ningefanya kitu mbaya tu. Juu nilishindwa huwa ananibebaje. Wananibeba kama mtoto nikaa sijijui. Sasa after hii mwezi mmoja tumekaa na mzae, yaani nasikia saa niko at least hadi sina zile hasira mingi. Tulienda na mzae hadi Thika penye sasa nilikuwa najua huyu msee anajazanga, alikuwa kama gera tu hapo kwa makanga tu anajazia gari. Tukampata tu hapo. Akaniona na mzae. Akashtuka hadi alikuwa apotee. Yaani design tu alituangalia tu ametense, umetoana wapi na huyu msee?
Umetoana wapi na mzae tena?
Lakini hadi nilikuwa naona nikaa naweza vuruga mzae. Juu naona huyu alituharibia bado life. Sasa tumekaa hapo, mzae akamwambia wewe tu kuja. Hata wewe nataka ujicontrol, hasira zitulie. At least tuone venye tunaweza fanya, tuende kwanza home tuongee hii mambo yote. Tukachukuana, yani ni ile yenye mzae tu anatembea kwa katikati yetu, juu anajua ni any time tu tuvaane tu.
Murukiane hivi na
Turukiane hapo tuvaane mbio mbaya. Sasa tumerudi hadi home. Tukaenda hapo penye Masa alikuwa anauzia viatu. Tukaenda tu hapo, kukaribia hapo unajua Masa ameona mzae.
Oh.
Sasa ilikuwa vurugu yetu ikageuka kuwa vurugu yao.
Ya, ehe.
Masa ameanza kuvuruga mzae hapo.
Unakuja kudu nini?
Sasa umetoka wapi? Ulituacha unadhani tunakulanga nini? Umeletwa na nani na ni nini? Alafu tena ananiona hapo, wewe ulienda ukatuacha mwezi mzima. Unadhani tumekuwa tukikula nini wewe? Mtoto wako analewa na nani? Hizo masaa mtoto hii hata ashaanza kutembea. Amekaribia hadi kuingia shule. So ujue sasa masaa anatuvuruga tu hapo si wote bro ya mimi na yeye, wewe na yeye ulienda wapi? Sasa si tumekuja na hasira, lakini sasa Masa ni yeye amekuwa yeye ndo ako na zile mingi. Amejamia tu kila msee hapo. Bro alipotea, mzae alituacha, ndio hiyo mimi mwezi mzima sijakuwa home. Sasa tulikuwa tujitulize, tumeanza kutuliza saa mokoro. Dem na yeye ametuona watatu, yeye anajua nini inaendelea juu yeye mwenyewe ako hapo. Sasa ametense, hadi haongei, amenyamaza tu. Mimi namwangalia tu hivi naona amenyamaza. Mimi nasikia tu hasira tu, lakini najituliza tu, najicontrol, nasema acha tuone venye mambo itakuwa, labda ni mimi na nini. Yaani najipea hopes. Labda hata ni wangu, mimi ndo nachukulia tu mbaya.
Wewe ndo ulichukulia vitu visivyo.
Unaona ni ile yenye kitu mbaya ikikufanyikia utakangi kuamini. Unajipea tu hopes, labda yuko hivyo. Labda iko hivi vingine. Sasa mimi niko hapo tu najipea hopes, niko like ai hapana. Haiwezi kweli enda hivi. Sasa lakini juu ni familia ilibidi tu tumetulia, tukafunga, tukachukua viatu tukarudi home. Ikabidi tumeongea, lakini kuna kitu tu nilinotice. After tu tumekaribia hapo, mzae akivurugwa na mom, yani nikaa amechangua after tu ameona huyu dem.
Oh. Kuna venye alibehave after ameona huo msichana.
Alafu dem akanyamaza tu once, nikashindwa nini inaendelea. Sasa after tumeingia kwa nyumba, tunajua ni ghetto sasa huko nyumba choo ni zile moja, area yote iko na tu kachoka moja ama tuwili. Sasa tumeingia kwa nyumba ati tunasema tuseto. Yaani kuko na ile watu wote ni awkward, yaani kila mtu amenyamaza tu. Hamjui hii story inaanza wapi, wewe ulipotea ulienda wapi, wewe na wewe ulienda, yaani mnashindwa story inafaa ianze wapi. Na mimi ndo nimekuja nataka niambiwe hii mambo ya mtu hii iliendaje. Sasa tumeingia tu hapo, mzae akasema ni aje, acha niende choo, na ndo tu tumeketi. Mzae anatoka. Dakika kama mbili zinapita, nashindwa kwani huyu ameenda choo wapi?
Rada yake.
Rada ya huyu ameenda wapi? Mimi natoka nje kumfuata, naangalia choo, naambiwa hayuko. Sasa huyo msee wa choo mwenye alikuwa na ni yeye anakuja huku kunisaidia, yeye ndo tumekuja na yeye tusolve hii kitu. Sasa nimefuata mzae mbio, nimemfikia. Amehema hadi anakimbia, nashindwa mzae unakimbia nini? Ananiambia sasa mimi penye hii kesi imefika, hata sijui nitaanza aje. Namuuliza kwa nini? Ananiambia kitu hamjui, huyo dem ni alituma hata nikapotea mara ya kwanza.
Kai.
Akaniambia kitu hamjui, mama ya huyu dem na mimi ndo tulipatanga huyu mtoi.
Kai.
Na ndiye aliyetuma nipotee juu sikuwa nataka mama yenu wajue niko na mtoi mwingine mahali. Sasa hiyo time nashindwa nicheke, nilie, nifanye nini? Mzee yako hapo ananiambia na Nashindwa huyu ananiambia nini sasa? So anatry kumaanisha sisi wote tumekuwa na sister yetu, na hata sio mimi peke yangu, mimi na bro yangu. Sasa ili nilikuwa nashindwa sasa hii itaishaje? Itakuwaje? Mimi namwambiaje? Sikatai ilifanyika juu sasa sometimes inabidi tu nasema ishafanyika.
Ishafanyika.
Sasa naambia mzae turudi tu juu hadi ukipotelea shida, si ati shida itaisha. Twende tu deal na hii kitu. Sasa namuuliza dem mwenyewe anakujua? Ananiambia hapana, lakini mimi namjua.
Oh, eh.
Nilikuwa na provide ya mamake do, lakini ilifika mahali nikashindwa. Sasa ikabidi nimejitoa. Nimejitoa. Sasa hii ni ile yenye ushaona confusion design, unashindwa hii sasa itakuwa shida ya polisi yetu wenyewe ama ya kidini ama ya nini, yani hadi hujui utaanza aje. Mimi naambia tu mzae tujifanye tu tumerudi tu home venye ilikuwa. Tukarudi kwa nyumba, tukakaa hapo chini, tukauliza kwanza dem mwenyewe aseme mtu yeye anakuanga wa nani. Sasa hii dem ashachanganikiwa, yani ametulia tu. Hakudanganya, akasema mtoi ni wa bro yangu.
Bra.
Sasa mi hata before ni tuseme ile kitu mzae ameniambia, kwanza nilianza saa hapo hivyo kuongea mbaya. Naanza kupandisha hadi sauti, yani nashindwa hao wananibebanga aje, lakini mzae ananiambia wewe tulia. Mkoro na yeye anaangalia huyo dem, anamwambia utarudi kwenyu sasa. Si ati ni wewe unaniletea vita kwangu. Before ukuje huku kwetu maisha ilikuwa hadi at least hadi kama tukukuwa na shida, hakuku watu wako wanavurugana wenyewe kwa wenyewe. Lakini Masa alikuwa sasa yako dedicated na taa mzae aseme ulienda wapi na ulienda kwa nini. Sasa mzae ni alikuwa akuje asolve mambo, imekaa nikaa ni yeye mnyonge sasa.
We.
Yeye mwenyewe ndo amenyamaza, yeye mwenyewe ndo ametulia. Yeye ndo anasa hadi anashindwa aanze kuongea wapi. Sasa mimi nilishindwa hii story ameniambia niwaambie hapo hapo ama niache tu mzae ajiseme ama ninyamazie tu. Mimi naongoja mzae aongee, mzae amenyamaza. Yaani mzae anakaa ni kama mtu amechanganyikiwa tu hivi once. Yaani yeye ndio alikuja atatue mambo, lakini yeye ni kaa tu amekuja tu kuwatch. Sasa hadi nashindwa wewe ulikuja kufanya nini? Mimi mwenyewe imefika tu point nikaona hakuna haja hadi nikipigania kitu sio yangu itakuwa yangu.
Hakuna venye itakuwa yako.
At some point nilifurahia juu niliona hii ni shida tu, hata mtoi nilikuwa na struggle kulea tu. Nikajua hapa hadi silei tena, yani nikaa Mungu hivi, nikaa nini.
Hii shida ni kubwa zaidi, sasa imeangukia bro yako.
Sasa bro ya mimi sasa acha hadi yeye asikie, aone kenye alinifanyia atalipia tu, atake asitake. Lakini sasa shida hata kubwa ni ya mzae. The fact that tu ni sister yetu.
Mmepiga sister yenu.
Sasa tuko na mtoi, sasa nashindwa. Wewe anafaa kutuita anko, baba ama anafaa kutuita nini?
We.
Sasa mi mzae nilikuwa naongoja ongea hiyo story, lakini yeye tu alianza tu hapo, sijui ati yeye tu life ilikaa ngumu, akaamua kupotea. Sasa anajaribu kusikiza madha. Lakini mokoro na yeye abai hiyo story, yeye anataka tu kuambiwa ulienda wapi, ulikuwa unafanya nini? Kama huko unakaa kwa mtaro ulikuwa unapata pesa, kwa nini huku unatuma hata kitu hadi ukuje utuletee pesa? Sasa yeye ameshika nari. Sasa ilifika point tukaona itakuwa mbaya. Unajua bado hajaongea hiyo story ya nini? Ya ati hiyo ni sister yetu ama nini. Sasa tukaambia tu bro, hapa we kwenye ulikuwa unakaa, hiyo time ulikuwa umeenda, we chukua tu dem na mtoi wako muende. Sasa bro ako hapo, yeye amebonda tu. Yaani unaona huyu hata mtu mnaambia aende na mtoi yeye mwenyewe ajiezi, unaona tu maisha amekaa. Sasa mi at least nilikuwa napata ako kakazi ka kudeliver, nilikuwa napata tudo kiasi hivi, lakini bado si ati nisi, yani venye iliniuma singeweza hata kuendelea kuprovidea.
Hawezi. Ah, ile nayo huwezi. 'Cause sasa hawa watu for once these people wamefanya hadi life yako imekuangaa haujielewi, hadi wewe unajisuspect kwa everything.
Mimi mwenyewe nimechango tu nashindwa kwani life inakuangaje huku.
Already kuna tumiezi kadhaa hapo umekaa hata hauko home juu ya hii situation, na kumbe hata ulikuwa innocent.
Hii situation. Hata ni kitu haikuwa inafaa kunihusu.
So mlimanage aje?
Kitu yenye ilikuwa tu ilibidi sasa mzae ameongea tu sasa. Akasema tu kweli, akaambia Mokoro alipatanga mtoi nje, sijui na mama nani, sijui huu ndo mtoi. Sasa umu amesikia huu ndo babake, amekaa nikaa hadi hezi move, yani ameshtuka tu once.
Wazimu.
Sasa ilifika point tu mzae akasema endeni mama ya huyu juu sasa hii hadi ni kesi ya dini, hadi hii sasa imepita saa kiasi. Sasa Mokoro anamwambia sasa, unaona ujinga ulifanya, si hadi better ungesema hii shida ingeitokea. Nashindwa ni aje nilipenda huu dem, kumbe ni juu ni damu yangu. Unajua damu zinaitananga tu. Kumbe dem ni damu, wewe unampenda kisista lakini hujui ni sister yako. Unapata tu umeingia kwa kesi yenye hadi ifai kuingia. Sasa ilikuwa kesi mbaya juu sasa ilileta tu confusion. Mimi nakwambia tu kweli, after tumetokanga tu hapo juu kitu iko bro, ilibidi ameachiwa mzigo. Bro ya mi mdogo, sasa mi nimeenda, bro ya mi ndo huyo pia anajitoa. Sasa mwenye amebakia ati ajaribu kuprovidea ni huyu second born. Na yeye hana kazi stable. So juu hadi bro mwenye tulikuwa tunang'ang'ana asome alifika tu third ya kumaliza. Life ishakauka huku nje. Mzae ndo huyo amewaambia ukweli, lakini amewaambia na akaenda. Mkoro ameachwa tu hapo. Bro ameambiwa achukue bibi aende na yeye. Yeye mwenyewe hana mbele wala nyuma. Mimi mwenyewe tu nimejam na nimefurahia at the same time. Juu mashida zimeniondokea. Juu najua niko na kakazi mahali.
At least umeshika.
Acha niende nianze tu life yangu tu polepole, nikipata ka kitu at least napelekea mama hadi yeye anapata tu kitu ya kukula huko na bro. Mzae, yani una give up tu na mtu juu hadi sijai mtafuta kutoka hiyo day. Unajua hii kesi hadi mi sahii hadi naonanga haijaiisha kabisa juu hii ni kitu sijui ni inafaa kuwa traditional, wazee watoe mbuzi ama kitu kaa hiyo juu sio poa.
Kusafisha hii story.
Hii situation ni mbaya, lakini sasa tutafanya nini? Isha happen.
No.
Mzae, makosa yote ni ya mzae na yeye alijitoa. Mam ni yeye anafaa sasa ati ang'ang'ane na sisi. Sisi na sisi tushakosana, yani familia inakaa ni kaa sisi sio familia anymore. Kila mtu ako shughuli yake sahii. Mimi nang'ang'ana tu kwa at least nimekaa stable kidogo, at least napatanga chakula, kitu ya kufanya. Lakini saa mimi ili niingia design, yani hata sitakangi wasichana anymore. Naonanga tu kaa ni swara tu, hadi sijuangi shida ni gani.
Okay, in all this, acha nikwambie tu kweli, huku wafanya makosa. Ni ile situation, unajua hadi huku nje, you just fell in love na kumbe the person una fall in love is the wrong person. Si ati ulifanya makosa. Na pia usiogope love. All in all, kitu I think inafaa ifanyike ni the moment msee anajuana na mtu, mnajuana vizuri kabisa, unampeleka home just ku avoid situations tu kaa hizo.
Lakini so unaona tungejuana poa aje na mtu anafaa kutujuane, yeye mwenyewe amepotea.
So
Mzae ndo anaekeleanga makosa yote.
Si ndio?
Yeye ndo alitutenda, alafu yeye akajitoa nikaa hakuna kitu amefanya. Sasa na mimi kuwa nimeamua tu, mi na mimi mzae siwezi mwekea beef juu bado ni yeye mzae. Lakini hakunibamba, tuseme tu hakunibamba. Sasa hii tuna struggle huku nje kitu hakuna, lakini at least sasa hii kujiprovidea sio ngumu kama kuprovidea familia ya mama na mtoto huko.
So saa hii mahali huko ukosi, yani uko fiti.
Yani napata tu kitu ya kukula tu, maisha inaendelea tu. Sasa kitu naogopanga tu ni bro yangu, najua struggle nayo ako nayo. Kule huyo mtoi hadi nashuku labda alimrudisha kwa mamu huko amlee na akapotea.
Itajipa tu 'cause sasa hizo struggles ni real, but God atasaidia.
Niye tu tuna trust. Ni Mungu tu tunaongoja atusaidie juu huku. Bila Mungu hakuna kitu ita happen.
Kwa hii situation yote ulijifunza nini?
Mi kitu tu niliona, mi hadi ile siku nitaanza familia, ni poa kuwa mnaongea. Si ati unaona shida alafu unakaa ni kama unajiekea ama unaona watanijajaje. Sasa kama mzae angeamua tu akuwe mtrue, akuje kwetu atuambie niko na mtoi mahali. Sikatai nashindwa kutafuta, lakini nyinyi mkae mkijua niko na mtoi na ni mkubwa na ni msichana na anaitwa hivi na ndo ule atuonyeshe. Hii shida yote ingeitokea. Tuseme hata ingekuwa demu mwingine na atufanyie hivi, haingekuwa mbaya sana, lakini sasa huyu ni sister yetu na imetokea hivi. Hii kesi sasa mi hadi sitakangi hata kuifikiria juu ni shameful hadi.
Ati nyinyi mmepata mtoto na sister yako, sasa anafaa ikuite anko ama baba, ukaenyu anafaa muite anko ama nani. Sasa hadi nikaa kumekuwa na confusion fulani tu kwa familia, hatusikizani anymore. Yaani unajua hadi tukiwa na mashida ilikuwa poa juu tuko familia, tuko hapo for each other. Lakini saa hii tuli break up, like hatupatani, hatuongei, hatufanyi nini. Maisha sasa ni kila mtu kivyake. Ukiteseka, yani unaona sasa kaa kitambo bro yangu angepata anapata kashida ananiambia, mi nikipata namwambia, lakini saa hii hadi hatuongeleshanangi. Hata sio makosa yetu, lakini bro bado namjudge juu kwa nini anigongee na yeye ni bro yangu, lakini alinifanya mbaya hadi yeye.
Ai, kulikuwa hapo, but acha nikwambie, God alikunini, alikusimamisha inawe. Sasa hii situation yote ulikuwa victim pia.
Happen sasa tunakubali tu situation, tunang'ang'ana na life, tunaendelea, bora tu siku inaisha na inaenda poa. Life inaendelea tu juu saa tutafanya.
We, pole, lakini all in all, thank you kwa kushare. At least we learn a lesson or two because hizi ni vitu zina happen. Tunaenda hapa nje tunakatiana, msee ajui nani ndiye nani. But the worst situation, acha nikwambie, even if huyu dem hakuwa sister yenu, tuseme alikuwa just a normal lady, kitu brother yako naye alikuwa anafanya ilikuwa weird. Na acha nikwambie, ukishakosea kitu we, Mungu pia anakuwekea sasa situation hata wewe huwezi jitoa. Unaona makosa ilikuwa yake all through ya nini kukuwa na afya na your lady. So unaona all in all Mungu pia akampea situation yenye itamkula for the rest of his life. But all in all, thank you kwa kuongea. Tukimalizia, sijui kama uko na kitu kingine ya kusema.
Kitu tu naweza sema tu, mavijana huku nje, mjichunge, na wenye mko na chance ya kusoma, msome, msaidie familia zenyu juu sio kila mtu alizaliwa place kuna doo ama kitu kaa hiyo. Nyi make sure tu ukipata chance ya kujituma tuwe jitume. Uko na familia perfect, we furahia tu, shukuru God, kumbuka God, umwekange fau kila kitu na life tu iendelee. Na wenye wamepitia tu mashida, ukishare kasa wenye nimeshare na watu inakutoka tu, inakupunguza tu, unasikia umekuwa mrahisi kidogo tu hivi. Usijiekee shida juu ningejiekea shida unapatanga umechizi, umekuwa na mastress ama kitu kaa hiyo. So mavijana mjiongee na mjitume, wenye mko na chance ya kusoma, masomo ni key to success, someni.
Oh, wow. Sawa, thanks sana na ubarikiwe.
Asante.